Habari, karibu katika mafunzo yetu ya kompyuta ya namna ya kutengeneza tovuti, yani kwa Kiingereza website. Nimeonelea nitengeneze video za kufundisha tovuti kwa Kiingereza yani website, kwa sababu vijana wengi wapo mitaani hawana kazi, lakini unakuta wengine wana kompyuta ambayo angeitumia kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kutengeneza website, na inawezekana amemaliza form 4 au amemaliza form 6, hata kama amemaliza darasa la 7. Na unaweza ukajifunza ukapata ujuzi ukautumia ujuzi huo kutafuta kazi. Kumbuka kwamba unaweza ukajifunza hivi na ukapata kazi bila ya cheti, haihitajiki kuwa na cheti. Nimeonelea nitoe mafunzo haya kwa sababu mara nyingi sana vijana wanaambiwa vijana mjiajiri, vijana mjiajiri, lakini je, watajiajiri vipi? Kwa hiyo mimi nimeona kwamba kama una kompyuta au kama unaweza ukatafuta kompyuta hata desktop tu, haijalishi yani kwamba yani sio mpaka upate laptop, unaweza ukawa na desktop tu. Desktop ni ile kompyuta ambayo huwezi ukatembea nayo, yani ni ile ambayo unaweza kukaa juu ya meza unaitumia hapo hapo, ukimaliza unazima unaondoka nayo. Laptop ni zile ambazo tunaweza tukabeba kwenye mabegi tukatembea nazo tukaenda nazo sehemu yote. Kwa hiyo nimeonelea kwamba nitoe mafunzo haya ili unapopata ujuzi huu wa kutengeneza tovuti unaweza ukautumia huo kuomba kazi. Kuna sehemu nyingi ambazo unaweza ukaomba kazi, hawahitaji cheti. Unaweza ukaonyesha cheti chako cha form 4 tu, kwa sababu tena kazi yenyewe unaweza ukaifanya nyumbani, yaani sio mpaka kila siku uende ofisini. Mtu anakupa kazi, unamfanyia kazi yako, ukishamaliza kazi yake, unamtumia kazi yake, yeye anakulipa pesa zako. Kuna website nyingi sana au tunaita platform nyingi sana ambazo unaweza ukaomba kazi. Wewe ni kwenda kuiregister huko, yani kujiunga huko kwenye hizo website. Mfano kuna hii People Per Hour ambayo wewe unajiunga tu, anaangalia nini taarifa zako ulizozipeleka. Ukimaliza hapo ndani ya siku 7 wanakukubalia, wanakukatalia. Hata wakukatalia bado una nafasi ya kuapili kwa Kiingereza wanasema, au yani kwa kupinga tena, kuomba kwamba yani urekebishe taarifa zako, halafu wanakukubalia. Kwa hiyo wala usihofie, kuna hiyo hapo People Per Hour, kuna Upwork, kuna Guru, kuna Freelancer. Hizi zote hizi ni platform, kwa Kiingereza inaitwa platform au ni website ambazo unaweza ukajiunga, halafu ikawa kuna kazi zinatangazwa humo ndani, wewe unaomba kutokana na ujuzi wako. Kwa hiyo mule hawaangalii kwamba wewe una cheti sijui cha PhD au una cheti cha master degree, sijui umemaliza form 6, hapana, au sijui umemaliza kwa zile kozi za ujuzi yani za college zile, hawaangalii. Wao wanachoangalia, je, unaweza ukafanya kazi yako, na je, unaweza ukaideliver, yani ukaipeleka hiyo kazi, ukamaliza kazi ndani ya wakati. Kinachotakikana ni uaminifu wako tu, ufanye kazi za watu vizuri, alafu ukifanya kazi vizuri kila siku utakuwa watu wanakutafuta na kukupa kazi. Kwa hiyo nimeonelea nitoe mafunzo haya badala ile kuambia kwamba vijana mjiajiri, mjiajiri, kwa sababu kwanza vijana wengi wanazo kompyuta, lakini kompyuta wanazitumia kusikiliza muziki tu, wanazitumia kuangalia yani movie tu, wanazitumia kompyuta yani kuangalia mambo tofauti tofauti ambayo hawaongezei ujuzi, lakini wakati huo huo analalamika kwamba hana kazi. Wakati angetumia hiyo kompyuta au angetumia yani simu ambayo amekuwa nayo kwa ajili ya kujifunza jambo fulani, na hilo angeweza kulitumia kutafuta kazi. Na kazi yenyewe wala hahitaji kwenda kufanyiwa interview, wala hahitaji kwenda kumuomba mtu fulani akusaidia. Hapana, wewe ni wewe ukishakuwa na ujuzi wako unapambana wewe mwenyewe kutafuta hiyo kazi, na uhakika yani ukiwa na ujuzi na kupambana, mwanzo utakuwa ni mgumu, lakini ukishapata kazi mwanzo basi, yani wewe itakuwa kila siku unapata kazi tu, unaendelea kutafuta kazi. Kwa hiyo nimeonelea nitoe mafunzo ya kutengeneza tovuti kwa Kiswahili. Nitatoa mafunzo yao kwa Kiswahili ili kila mtu apate kuelewa, kwa sababu imekuwa yani kila mtu yani imekuwa ni vigumu kwa sisi yani wa Tanzania kujifunza kwa Kiingereza.
Hasa kwa vijana ambao wameishia form 4 au darasa la 7 au form 6 ya kidogo. Kingine nitatoa mafunzo ya tovuti, japokuwa sio mtaalamu sana wa mafunzo ya tovuti, lakini nitatoa mafunzo ya tovuti. Kikubwa unatakiwa wewe ujifunze zaidi. Yaani mimi nakupa mwanzo tu ule wa kujifunza, lakini wewe mwenyewe unatakiwa ujifunze zaidi, yaani upambane. Ukae ukijua usiombe kazi kama hauna ujuzi, kwa sababu utashindwa. Kinachotakikana uwe na ujuzi wa kutosha, halafu baada ya hapo ndo uombe kazi. Kingine, tukimaliza hiyo tovuti tutaendelea na mambo mengine kama ambayo wanaita web scraping, ambayo ni fani nyingine, lakini yenyewe inaendana na hiyo ya website. Tukimaliza hapo, kama nini tutapata muda tena, tutaweza kuendelea kutengeneza mobile application. Kama tutapata muda tena, tunaweza tukajifunza namna ya kutengeneza desktop application au tunaita standalone application kwa Kiingereza. Kwa hiyo nimeonelea nianze kutoa mafunzo. Kwa hiyo wewe kinachotakikana ni kuwa na, yani kutafuta internet yako kwa ajili ya kujifunza kwa sasa. Internet kwa sasa ni kwa ajili ya kujifunza. Baada ya hapo then kama unapata pesa na kazi zako, utanunua internet kwa ajili ya kuomba kazi kwenye hizo website. Ni hayo tu kwa leo, asanteni sana. Tuonane video inayofuata.